Kukuahidi kwamba tutakaporudi mahali hapa hatutakuwa peke yetu, tutakuwa kuna mtaalamu dokta atajitambulisha, tutakapomkaribisha atajitambulisha na kutuambia leo ni kitu gani ambacho amekwenda kukuandalia wewe msikilizaji wetu na ni kitu gani ambacho utaweza kujifunza. Mimi nikuombe tu sikio lako usitoke pembeni, lakini pia una rafiki yako basi mwambie ndo muda ule. Kama umepitwa na dondoo, umepitwa na segment ya kwanza, lakini segment ya pili ipo kwa ajili yako.
Yeah.
Mtaalamu, karibu sana.
Ndio, asante.
Ya, jitambulishe na waambie wewe ni nani, lakini pia na kitu gani ambacho umekwenda kutuandalia siku ya leo.
Sauti hii wengi wanaifahamu.
Naam.
Majina yangu naitwa Dr. Aziz, ni mtaalamu wa masuala ya afya, program za mazoezi, virutubishi. Yes, tumekuwa na Zion mara kwa mara, hasa nyakati za Jumanne.
Yeah.
Yes, ndio. Huwa tunaelimisha jamii kuhusu vyakula na namna ya kupambana na maradhi mbalimbali, kwa sababu chakula ni dawa, lakini pia chakula kinaweza kuwa ni chanzo cha maradhi.
Naam. Naam.
Mm.
Ndio. Leo tutagusia kuhusu afya ya uzazi wa mwanaume, kwa sababu unaona kama tumewaacha sana.
Wow.
Mhm.
Yes, kwa hiyo leo tutakuwa ni upande wa kina baba zaidi.
Wakina baba zaidi.
Yeah.
Na Ayubu anaifurahia hii sana. Umeona amecheka hadi jina la mwisho. Yes, karibu sana.
Yes, ndio. Tutazungumzia afya ya uzazi wa mwanaume. Kikubwa ambacho tutakiangalia, tutaangalia afya ya uzazi wa mwanaume imeundwa na vitu gani zaidi. Tutagusa pia vyakula ambavyo sometimes ni hatarishi kwa ajili ya afya ya uzazi wa mwanaume, lakini pia baadhi ya changamoto ambapo, kwa sababu unajua ukiwa unazungumzia afya ya uzazi wa mwanaume, asilimia kubwa wengi huwa wanahisi tu ni nguvu za kiume.
Mm.
Yes, kwa hiyo kumbe pia hata mwanaume akishindwa kumfanya mwanamke akawa mjamzito na huwa ni challenge.
Mm. Ni chali, ni changamoto nayo.
Yes, ndio. Kwa hiyo tutagusa kwenye hayo maeneo pia.
Mhm.
Tutaangalia pia ni mfumo gani wa maisha ambao unaweza ukawa ni rafiki kwa mtu ambaye anataka aimarishe afya yake ya uzazi, lakini yule ambaye tayari ana challenge ama ana changamoto, tutaona namna gani pia ambavyo tunaweza tukamsaidia.
Oh.
Lakini siku zote kabla ya kuanza kipindi chetu, huwa tuna dondoo.
Yes.
Mhm.
Yes, tunajaribu kugusa faida ya kitu kimoja kimoja ili msikilizaji aweze kuelewa zaidi.
Yeah.
Yes, na leo tutaangalia faida za kutumia asali. Yes, tutaangalia faida za kutumia asali in general, lakini tutagusa kwa mama wajawazito kwa sababu kuna jamii ambazo ni kitu ambacho kiko kwenye jamii, watu wengi wao wanahisi yani kuna baadhi ya vitu mjamzito hatumii.
Mm.
Umesha kusikia story ya mjamzito kula mayai?
Yeah. Mm.
Yes, hatakiwi sijui baadhi ya nyama sijui maini asitumie.
Yeah, yes.
Yes, yeah.
Mm.
Kwa hiyo hizo ni baadhi ya vitu ambavyo viko kwenye jamii. Kwa hiyo leo tutaangalia faida almost 3 mpaka 5 ambapo ni kwa mama mjamzito anapokuwa anatumia asali.
Mm.
Na tunajua asali huwa inafanya vitu vingi sana kwenye afya ya mwili wa binadamu.
Kwenye afya ya mwili wa binadamu, okay.
Yes, lakini pia mjamzito anapaswa kutumia asali kipindi chake cha ujauzito. Kwa maana anapokuwa anatumia asali, kwanza inamsaidia kuongeza kinga ya mwili.
Mm.
Kinga ya mwili kwa mama mjamzito inapokuwa inaongezeka, ina maana inamkinga dhidi ya bakteria za aina mbalimbali, kwa sababu kuna baadhi ya mabadiliko ambayo huwa yanatokea kwa mama mjamzito, especially hali ya kutoka na uchafu. Sometimes kuna watu ambao unakuta mapigo ya moyo yanaenda kwa kasi. Kuna wengine pia kwa sababu ya hali ya ujauzito wanabagua vyakula.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo anapokuwa akitumia asali inamsaidia kinga yake ya mwili inakuwa iko juu. Kwa hiyo anakuwa hayuko katika hatari ya kupata mashambulizi ya bakteria mara kwa mara, kama labda kesi za UTI, fungus, miwasho na kadhalika. Lakini pia mama mjamzito anapotumia asali inamsaidia kumpa nguvu. Tunaposema nguvu ni energy ama ni nishati, kwa sababu mjamzito kuna tabia ile kwa sababu ya mabadiliko ya homoni anabagua baadhi ya vyakula.
Nishati, okay. Ya vyakula.
Kwa hiyo sometimes kwa sababu ni watu wawili tayari, kwa
Mhm.
Yeah.
maana yeye anatakiwa awe na nguvu ya kutosha, lakini pia ulaji wake ndio utafanya ukuaji wa mtoto uwe vizuri. Kwa hiyo anapotumia asali inamsaidia, anakuwa na nguvu ya kutosha. Kwa hiyo ile hali ya kuwa ni mchovu mara kwa mara, anakuwa anachoka, mama mjamzito akiwa anatumia asali huwa ni nzuri zaidi. Lakini pia asali ni moja ya faida kwa mjamzito, kwa maana inamsaidia kutatua changamoto za kiungulia.
Mm.
Yes, mama wajawazito huwa wanapata sana changamoto za kiungulia kwa sababu ya aina ya vitu ambavyo wanakula.
Za kiungulia.
Kuna kitu tunakiita pica substance, yani ile kula vitu ambavyo havihitajiki, sio wao wanapenda kwa sababu ya mabadiliko.
Mm.
Let's say, mfano kula ndimu, udongo na vitu vingine.
Mm.
Kwa hiyo pia ni watu ambao wanasumbuliwa na changamoto za kiungulia mara kwa mara. Kwa hiyo mjamzito anapotumia asali inamsaidia sana kwenye kuondoa changamoto ya kiungulia. Lakini pia faida nyingine Inasaidia kuondoa changamoto za mafua pamoja na changamoto za koo mara kwa mara. Sometimes mtu anaweza kawa koo linamwasha, anapata changamoto ya kikohozi. Yes, asali huwa inafanya vizuri. Lakini faida ya mwisho kwa mama mjamzito, inamsaidia kuondoa ile changamoto ya kukosa usingizi. Sababu kuna baadhi ya wanawake wajawazito huwa wana hiyo challenge. Yes, anakuambia mimi sipati usingizi vizuri. Yaani kuna muda nikistuka siwezi na kulala.
Kulala tena.
Kwa hiyo mjamzito anapotumia asali inamsaidia pia anapata usingizi ambao ni mzuri zaidi. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya faida kwa mama mjamzito atakapokuwa anatumia asali. Yes, na ndo dondoo ambayo tuko nayo kwa leo. Ndio.
Yes, na dondoo hizo zimekaa vizuri kabisa. Na dokta, hii asali anaitumia kama kijiko, anatumia kila siku, anatumia kwa wiki mara moja, mara mbili, au inakuwaje hapo?
Hata ni yeye mwenyewe sasa. Anatakiwa aweke tu utaratibu, anaweza akawa anatumia labda mara tatu kwa siku.
Mara tatu kwa siku.
Yes, na nikisema mara tatu kwa siku akawa labda analamba vijiko viwili vya asali wakati wa asubuhi, mchana na jioni.
Okay.
Yes, itamsaidia sana.
Itamsaidia sana.
Ndio.
Okay, hapo kwenye upande wa dondoo si hatuna la ziada msikilizaji, zaidi ya kukukumbusha tena namba. Unajua tukianza kuzungumza maswali yanaweza kaibuka mengi msikilizaji. Ukiwa una swali utatuandikia kupitia 0672 510 110. Na sio upande wa swali peke yake, bali kama una maoni, bali kama kuna kingine ambacho unatamani tuandalie topiki kwa ajili ya kuja kuzungumza huku ndani. Dr. Aziz, mimi acha nisichukue muda wako mwingi sana, nikualike kabisa tuanze kwa topiki ambayo umesema tutaenda kuizungumzia.
Ndio.
Umesema tunazungumzia mfumo wa uzazi wa mwanaume, lakini umesema mfumo huu kwamba ni mjumuisho wa vitu vingi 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 sana.
Wa uzazi kwa mwanaume. Ndio.
Tunaomba tuanzie hapo. Tukisema uzazi wa afya ya mwanaume, ili elimu ikakave kila kona, tunamaanisha tunazungumzia nini na nini na nini na nini? Karibu sana.
Asante. Tukizungumzia afya ya uzazi wa mwanaume, tunazungumzia ile hali ya kuwa na, yani kuwa huru, kwa maana anakuwa hana changamoto ya kiafya kwenye sehemu zake za uzazi. Na tukizungumzia ni sehemu za uzazi, kwa maana afya bora ya uzazi wa mwanaume inajengwa na ufanisi mzuri wa kushiriki tendo la ndoa. Yaani unakuwa una uwezo wa kumfanya mtu ambaye uko naye akawa anafika vizuri. Lakini pia tunazungumzia uwezo wa uzalishaji. Yaani ile hali ya mwanaume kuweza kumfanya mwanamke akawa mjamzito. Yes, kwa hiyo tunapozungumzia afya ya uzazi wa mwanaume sio tu kushiriki tendo la ndoa au kufanya vizuri kwenye masuala ya tendo la ndoa, lakini pia uwe una uwezo wa kufanya uzalishaji. Yes, huyu tunamsema ni mtu ambaye anakuwa ana afya iliyo bora. Sasa tumesema ni mfumo ambao huwa unaundwa na vitu vingi sana, kwa sababu ili mwanaume awe bora kwenye haya maeneo mawili ambayo nimeyataja, kwanza anatakiwa awe ana utimamu wa akili. Yaani akili yake inatakiwa iwe vizuri, ni eneo la kwanza. Kwa maana afya ya uzazi wa mwanaume inajengwa na brain, ubongo wake ukoje. Lakini afya ya uzazi wa mwanaume kwenye sehemu ya tendo la ndoa, lakini pia uzalishaji, inajengwa na mfumo wa mzunguko wa damu. Yaani ni mwanaume ambaye anatakiwa asiwe na changamoto ya aina yoyote kwenye mfumo wa mzunguko wa damu.
Wa mzunguko wa damu.
Yes. Kwa hiyo utakuja kuangalia baadhi ya challenge ambazo huwa zinapelekea changamoto kwenye mfumo wa uzazi. Mojawapo ni kuwa na mfumo mbovu wa mzunguko wa damu. Yes, tunasema watu ambao labda wana cholesterol nyingi, wana changamoto za pressure, kisukari na kadhalika. Lakini eneo la tatu ambalo linaleta ufanisi mzuri, tunasema ni eneo la taarifa. Taarifa ni zile nerve system, yani mfumo wake wa mawasiliano unatakiwa uwe vizuri. Lakini eneo la nne ni eneo la hormone. Tunapozungumzia eneo la hormone, ili mwanaume awe vizuri kwenye sehemu ya uzalishaji, lakini pia ufanisi mzuri wa tendo la ndoa, homoni zake zinatakiwa ziwe active zaidi. Na tutakuja kuangalia pia kuna baadhi ya challenge ambazo huwa zinaathiri kwenye haya maeneo ambayo tunayataja. Kuna watu ambao wana changamoto kwenye haya maeneo mawili kwa sababu ya changamoto ya hormone. Yes. Lakini pia eneo la mwisho ni viungo vyenyewe ambavyo vinaunda uzazi. Tukisema viungo ambavyo vinaunda uzazi, tutazungumzia labda let's say kiungo kama tezi dume, tutazungumzia labda sehemu ya uzazi yenyewe, lakini tutazungumzia sehemu ambazo zinafanya uzalishaji wa mbegu. Yes. Kwa hiyo viungo vyake pia vinatakiwa viwe vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaposema in general afya ya uzazi wa mwanaume, tunagusa maeneo yote matano ambayo tumeyasema.
Hayo yote.
Yes, ndio analeta ufanisi mzuri. Kwa hiyo mtu Akiwa ana changamoto kwenye eneo lolote lile. Ndio maana utakuja kugundua kuna wataalamu wengi sana ambao wanatibu changamoto za upungufu wa nguvu za kiume. Yaani wataalamu wamekuwa ni wengi sana kwa sababu asilimia 80 mpaka 90 ya wanaume wengi wana hiyo challenge.
Ni wengi sana, yeah.
Na ni kwa sababu pia ya teknolojia sasa hivi inakuwa kwa kasi, yaani utandawazi umekuwa ni mwingi sana. Kwa hiyo unakuta hizi changamoto za uzazi wanaanza kuzipata vijana kabla hawajaingia kwenye masuala ya ndoa au masuala ya mahusiano au masuala ya kufanya uzalishaji. Kwa hiyo anapoanza kuwa na changamoto, anapokuja sasa kwenye eneo husika, sasa wakati ambao ni sahihi umefika, tayari anagundulika ana baadhi ya changamoto.
Ana changamoto.
Yes. Ndio maana unakuta sasa watu wengi wamekuwa ni wahanga wa kufanya matibabu au kutafuta ufumbuzi maeneo mbalimbali. Sasa ni vyema mtu akawa anafahamu mfumo wa uzazi ukoje, lakini pia akiwa ana changamoto, ni changamoto ambayo inatokana na nini?
Iko kwenye sehemu gani?
Yes, ndio.
Dokta, ndo hapo nilitaka nirudi nawe. Kwa hiyo kwa maana hiyo kuna watu kwenye jamii labda huenda wanatusikiliza sasa hivi, labda changamoto yake iko kwenye kupeana taarifa, yani kwenye ubongo wake, lakini yeye anakwenda kutibu sehemu nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo nao ni kosa lingine ambalo sasa hivi linatembea kwenye jamii.
Yes, exactly. Yes, tukija kuangalia kwenye baadhi ya tabia ambazo ni hatarishi, yaani moja ya tabia ambayo ni hatarishi ni matumizi ya dawa za nguvu za kiume. Umeelewa eh? Kwa sababu jamii inapasa sauti kuhusu dawa za kuongeza nguvu za kiume, lakini dawa zenyewe pia inaweza ikawa ndo chanzo cha tatizo la ongezeko la nguvu za kiume. Ndio.
Okay. Dokta, tuendelee.
Sawa. Kwa hiyo hapa ndo tunakuwa tumeangalia mfumo in general wa uzazi kwa mwanaume.
Wa uzazi kwa mwanaume.
Yes. Sasa huu mfumo wa uzazi ukiwa na challenge kwenye eneo lolote, ndio maana huwa tunasisitiza kabla ya kuenda kufanya matibabu ni lazima uangalie chanzo cha tatizo kinatokana na nini.
Ni nini?
Yes. Kwa sababu tukielezea labda baadhi ya vitu ambavyo ni hatarishi kwenye haya maeneo, kwa mfano tumezungumzia changamoto ya fikra. Sasa hapa tutaangalia tabia ambazo ni hatarishi. Moja ya tabia ambayo ni hatarishi ni mtu kuwa na msongo wa mawazo.
Aha.
Yes, ina maana mtu kuwa na msongo wa mawazo hapati zile taarifa. Yaani unakuta ukiwa una stress ama una msongo wa mawazo, uzalishwaji wa homoni automatically unakuwa katika kiwango cha chini. Na tukasema uzazi wa mwanaume unajengwa na maeneo matano ikiwemo homoni.
Homoni.
Sasa homoni ni eneo kubwa zaidi. Ina maana mtu akiwa ana changamoto ya stress, labda ni changamoto ambazo zinatokana na kazi au ni mahusiano yenyewe au labda let's say amefiwa na mtu wa karibu. Kwa kumrudisha zile fikra zake katika hali ya kawaida huwa ni challenge zaidi. Kwa unakuta akiwa kwenye ile eneo uzalishwaji wa homoni unakuwa kwa kiwango cha chini.
Cha chini.
Kwa huyu mtu ni lazima umpe dawa ambayo itafanya homoni yake izalishwe kwa kiwango cha juu, lakini umpe psychological support, yani kumtoa kwenye lile dimbwi la mawazo ambayo yuko nayo. Lakini pia tabia nyingine hatarishi labda let's say kwenye eneo labda la mfumo wa mzunguko wa damu. Kuna watu wengi ambao wana changamoto kwenye ile eneo. Labda mtu ni mnene kwa sababu ya ongezeko la sumu, labda mtu ni mnene kwa sababu ya ulaji mbovu.
Ni ulaji mbovu.
Yes, na mwishoni kabisa kwa sababu ya kipindi chetu tutaangalia pia vyakula ambavyo vinasaidia kuboresha afya ya uzazi wa mwanaume.
Wa mwanaume.
Sasa moja ya vitu ambavyo ni hatarishi ni matumizi ya pombe na uvutaji wa sigara. Hii ni hatari sana kwa afya ya uzazi wa mwanaume kwa sababu unaua eneo la mfumo wa mzunguko wa damu.
Wa mwanaume.
Yaani unafanya flow ya damu iwe kwa kiwango kidogo zaidi. Lakini pia tabia nyingine hatarishi kwenye ile eneo ni watu ambao wanakula vyakula vya mafuta. Vyakula vya mafuta kupitiliza ni moja ya vitu ambavyo ni hatari kwenye afya ya uzazi wa mwanaume.
Ni hatari kwenye afya.
Yes, kwa sababu unafanya ongezeko la unene, cholesterol zinakuwa ni nyingi, flow ya damu inakuwa kwa kiwango kidogo zaidi. Sasa na asilimia kubwa ni wale ambao wanapata vyakula ambavyo ni soft. Nikisema vyakula ambavyo ni soft, ni kutokana na nature ya kazi mtu ambao anaifanya. Anapokuwa na feel njaa, chakula cha kirahisi zaidi nadhani tunafahamu.
Yeah.
Umeelewa? Sasa ukitengeneza tabia hii ambayo ni endelevu ikawa ndo tabia yako mara kwa mara, ina maana ulaji wako unakuwa ni mbovu zaidi.
Ni mbovu zaidi.
Sasa ulaji mbovu sio tu kula vyakula vya mafuta, kula kiwango kikubwa sana cha nyama. Yes, tukazungumzia pia uvutaji wa sigara na unywaji wa pombe kwenye ile ile eneo.
Wa sigara.
Lakini pia kupata hivi ambavyo tunasema ni vyakula, ni product ambazo zinatokana na viwandani, labda soda za aina mbalimbali, ikipitiliza, yes, inaweza ikaleta athari kwenye changamoto ya mfumo wa mzunguko wa damu na mwanaume via vyako vya uzazi vikawa vimeathirika.
Mbali mbali, okay.
Lakini tukija kwenye tabia nyingine hatarishi, labda let's say kwenye eneo la uzalishaji wa homoni.
Kwenye uzalishaji wa homoni pia, mwanaume siku zote huwa tunasema ni prostate gland. Yaani mwanaume ni tezi dume, ambayo hiyo tezi dume ndio inafanya kazi kubwa sana ya kuzalisha homoni ya kiume. Kwa hiyo ufanisi mzuri wa tendo la ndoa kwa mwanaume, lakini pia hata uzalishaji unategemea na uwepo wa prostate gland. Ikizalishwa kwa kiwango cha kutosha huwa inasaidia sana kuleta ufanisi wa afya ya uzazi wa mwanaume. Sasa eneo hili pia huwa linaathiriwa. Linaathiriwa na fakta ya kwanza ambayo ni umri. Nikisema umri, watu ambao wanasadikika umri ni kuanza miaka 45 na kuendelea, wana dalili za kuvimba kwa tezi dume.
Kwa tezi dume.
Umeelewa eh? Sasa tezi dume inapokuwa inaanza kuonyesha dalili za kutanuka, inapelekea changamoto ya uzazi kwa mwanaume. Mwanaume lazima awe ana changamoto ndani. Aidha atakuwa anashindwa kushiriki tendo au atakuwa anakuwa hana uwezo wa kurudia tendo. Kwa hizi ni changamoto ambazo zinatokana na umri ambazo hazipingiki. Sasa hii tunawapa pia elimu vijana sisi ambao tunasikiliza hichi kipindi, mimi na wewe, kwa maana tukiwa vijana kwa wingi tunatakiwa tupate vyakula ambavyo vitalinda tezi dume kwa kiasi kikubwa. Ili unapofika umri wa miaka 45 na kuendelea usiwe na dalili za kuonyesha tezi yako inataka kutanuka.
Za kuonyesha inataka kuvimba, okay.
Yes. Kwa hiyo kuna baadhi ya vyakula ambavyo vyenye madini ya zinc kwa kiasi kikubwa vinasaidia ufanisi mzuri wa afya ya tezi dume. Lakini hii tezi pia huwa inaathiriwa na magonjwa. Nikisema magonjwa, kwa sasa hivi jinsi ilivyo, yani mtu akiwa ametulia sana na watu watatu, wanne, watano, yani huwa ametulia. Sasa kuna uwezekano wa kupata magonjwa ya zinaa. Yes, mtu anaweza kapata ugonjwa wa gonorea, anaweza kapata ugonjwa wa kaswende. Sasa haya magonjwa yanashambulia tezi kwa kiasi kikubwa zaidi. Kwa hiyo mtu ule uzalishaji wa homoni unaweza ukawa kwa kiwango cha chini zaidi. Lakini pia tabia nyingine ambayo ni hatarishi ambayo inafanya pia tezi linatanuka ni ulaji mbovu. Mtu akiwa amepungukiwa madini ya zinki kwa kiasi kikubwa, na vyakula ambavyo vyenye madini ya zinki tunaweza tukasema ni kama karanga, yes, maziwa, umeelewa eh?
Ndio.
Korosho, ni vitu ambavyo amini nazi vina zinki kwa kiasi kikubwa zaidi. Sasa hii tezi pia huwa inatanuka kwa watu ambao wanafanya tendo la ndoa. Tuko sawa eh? Nikisema hivi kwa sababu huwa hivi, mwili wa binadamu umeundwa kama mashine. Ina maana kiungo kinapotumika muda mrefu kinahitaji replacement. Yaani unakiboresha vipi? Yaani sasa na wewe umenunua gari, tairi unalizungusha muda mrefu, hujawahi kulipeleka service hata siku moja.
Yeah.
Kwa hiyo huwa ni changamoto. Kwa hiyo pia moja ya watu ambao wana changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume au sehemu ya uzalishaji ni hata wale ambao wanafanya tendo la ndoa. Kwa nini? Kwa mtu ambaye hana elimu ya kufanya replacement ya vile ambavyo vinapotea. Kwa sababu mwanaume akitoa mbegu anapoteza madini mengi sana ya zinc.
Vinapotea, okay.
Yes. Kwa hiyo ni moja ya tabia ambayo ni hatarishi.
Ni hatarishi nayo.
Tabia nyingine ambayo ni hatarishi, tukiachilia kwenye eneo la kiungo tuje kwenye eneo, kwenye eneo la hormone, tuje kwenye eneo la kiungo husika, sehemu za uzazi wa mwanaume. Watu wengi sana wameathirika na masturbation. Yes, ile sheria mkononi. Na hiyo inaathiri sana vijana kwa sababu ya utandawazi, teknolojia. Sasa mtu ambaye anafanya masturbation anaua misuli. Muscles zikiwa zimeanza kuathirika, mtu anapata changamoto ya erectile dysfunction. Viungo vyake vinakuwa havina uwezo vizuri. Ndio.
Kwa kweli mambo ni mengi sana na dokta umetugusia kwa kiwango kikubwa sana, lakini pia sijajua inakuwa vipi kwa mfano kwa upande sasa wa wanaume. Unajua kuna mtu anasumbuliwa let's say na fungus. Kuna fungus ya ndani na fungus ya nje. Sasa ina maana mpaka imetoka nje, ina maana huku ndani tayari. Je, inahusiana vipi na hiyo mfumo wa tezi hapo?
Kwenye swala la fungus na tezi, mara nyingi huwa havihusiani.
Okay.
Hapana. Lakini fungus inaleta ile mtu anakuwa hayuko comfortable. Kwa sababu moja ya tabia ya fungus ni kusababisha miwasho. Sasa miwasho, fungus inaweza ikaanzia ndani kuja nje. Sasa hii ambayo ukisema imeanzia ndani, na maana iko kwenye mfumo wa mzunguko wa damu.
Yeah.
Kwa hiyo damu automatically ndio huwa inaathirika. Sasa na ili mwanaume aweze kuwa vizuri kwenye masuala ya tendo la ndoa, kuna utegemea uwepo wa kiwango cha kutosha cha damu kwenye hilo eneo. Yes. Kwa hiyo kikubwa ni ile comfortability mtu anakuwa hayuko nayo, lakini pia mfumo wake wa damu unaweza ukawa umeathirika. Ndio.
Okay, msikilizaji, ni 6 na dakika 27 hivi ndio imeingia hapo. Nikukaribishe sana kama ndo kwanza kabisa unajiunga na sisi, kipindi hewani ni Mlo Faafu. Tumeanza, tuko na Dr. Aziz, ametuelezea vitu vingi kuhusu afya ya mfumo wa uzazi kwa mwanaume. Mfumo huu umegawanyika kumbe kwenye maeneo matano. Wewe ambao ulikuwa hujui, basi ndiyo maana ya kuendelea kupata elimu siku hadi siku. Sisi tunataka twende break fupi hivi, Dr. avute pumzi kidogo, alafu tukirudi msikilizaji tuendelee kujifunza. Alafu pia tuje kwenye kipengele kile ambacho na uhakika unakipenda sana cha maswali na majibu. Ukiwa una swali, namba ni 0672 510 110.
Mara pap, mara pap, mara pap.
Hii hapa tena season 2
ya msimu wa thamani.
Tuna gauni za watoto.
Tuna product salama za ngozi aina zote.
Zion Impact Radio inakuletea kubwa kuliko.
Na this time around nahitaji watu 50 tu.
Kwa 100,000 unapata package ifuatayo: quality video ya biashara au huduma yako,
radio interview live kupitia kipindi cha Gospel Vibe,
social media adverts ya biashara yako.
Yes.
Instagram, Facebook na YouTube.
Mention kwenye vipindi vyetu.
Kama unahitaji kuongeza thamani kwenye biashara yako au huduma yako, wasiliana nasi kwa simu nambari
0753896799 na tutakuingiza kwenye msimu wa thamani. Kamati ya shirika la Injili kwa kushirikiana na kanisa la EAGT Bethlehem lililoko maili 6 Ngaramtoni Arusha wanakukaribisha katika kongamano kubwa la Injili ya Yesu Kristo na uponyaji pamoja na uzinduzi wa vyombo vipya vya Injili kuanzia tarehe 28 mwezi wa 7 hadi tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2024 kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 12:30 jioni kila siku. Kongamano hili litafanyika katika viwanja vilivyoko jirani na kanisa la EAGT Bethlehem maili 6 Ngaramtoni Arusha. Wahudumu katika kongamano hili ni Askofu Dr. Leonard Mwizarubi, Katibu Mkuu EAGT Tanzania, ataongoza ibada ya uzinduzi wa vyombo vipya vya Injili. Mchungaji Pascal Linus Mjili kutoka Arusha atahubiri. Mchungaji na mwimbaji wa nyimbo za Injili Abiudi Msholi kutoka Mbeya atahubiri. Waimbaji na kwaya mbalimbali watahudumu. Wenye shida na magonjwa mbalimbali wataombewa na Yesu atawaponya bure bila malipo. Jinsi ya kufika katika kongamano hili: panda magari ya Ngaramtoni ya juu, shukia kituo cha maili 6 kanisani, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa simu nambari 0782049034. Njoo urithi utajiri wa wokovu na uzima wa milele. Watu wote tumekaribishwa.
Wewe ni Baba, wewe, wewe ni Baba, wewe.
Zion Impact Radio 100.1.
Mama! We mama! Mama!
Subiri bwana we.
Unasikiliza 101.1 Zion Impact FM.
Yes, ni time ya Wagalatia.
Wagalatia, enyi Wagalatia, nani aliyewaloga?
Sasa unakuta mwanamke unaweka nepi jamani chini ya mvungu wa kitanda mpaka siku 3, siku 4.
Mimi nakwambia hili ni tatizo, jipu hili.
Ni jipu.
Hili jipu hili.
Afadhali ya hiyo mtu anaamka kila atandike kitanda, atandiki imagine.
Hizi ni changamoto za kimaisha bwana. Watu
Lakini mwanandoa unakuwaje mchafu kwa mfano?
Mungu wetu mwenyewe mtakatifu. Na sisi tunapaswa kuwa watakatifu. Utakatifu ni
Jamani, imeandikwa na maradhi yawe safi. Manake ni nini jamani?
Hivi ni maradhi, ni malazi.
Malazi.
Hivyo hivyo Matilda na wewe.
Kutana na Wagalatia ndani ya 100.1. Hiki ni kipindi kinakujia Jumatatu mpaka Jumatano 10 kamili mpaka 11 dakika 45. Kutana nami Matilda Mlai wa JJ
na mimi Madam Jedida Kozem,
bila kusahau Flora Mwenda mwana wa Kitume,
nami ndugu Elieza Christopher Kimaro.
Wagalatia ndani ya 100.1.
Mlo faafu, mlo unaofaa.
One more time. Aha. Aha. Tumwite atatenda. Tumwite atatenda. Tumwite atatenda. Tumwite atatenda. Nataka nikusikie. Tumwite atatenda. Tumwite atatenda. One more time. Tumwite atatenda. Tumwite atatenda. Hey. Tumwite atatenda. Tumwite atatenda. Hey, Baba wa milele. Baba wa milele. Asikia maombi.
Zion Impact Radio 101.1.
Asikia maombi. Belela za moyo. Belela za moyo. Belela za moyo. Belela za moyo. Benga ya zoyoka. Benga ya kosala. Esenga ya kopesa. Luka ya zananu. One more time. Belela za moyo.
Zion Impact Radio 101.1.
Belela za moyo. Benga ya zoyoka. Benga ya kosala. Asenga ya kopesa. Luka ya zananu. Come on.
E bwana, kwa namna hiyo msikilizaji wa Zion Impact Radio ndo tunarudi na kwa wimbo mzuri kabisa ambao umetoka kusikiliza. Hivi Moses, ukisikilizaga nyimbo we kitu gani huwa kinakuvutia?
Naam.
Kwa ni sauti ya mwimbaji, ni kinanda, ni drums, ni kitu gani hapo kinakuvutia ndugu yangu?
Hapo mimi kwa upande wangu mimi kuna vitu vingi sana vinanivutia, lakini kimoja kuna kitu kinaitwa ujumbe.
Ujumbe.
Yes. Yeah.
Sawa sawa, Moses anavutiwa na ujumbe. Msikilizaji, nikukaribishe ni Mlo Faafu. Tumeanza 5 kamili, tunaenda hadi 6 na dakika 55. Tuko na Dr. Aziz, yeye akizungumzia kuhusu usalama ama ubora zaidi wa afya uzazi kwa mwanaume. Tumezungumza vitu vingi, lakini pia mimi nimependa kwamba leo Dr. ametuambia umegawanyika kwenye makundi matano. Yes, kwa hiyo unaweza ukawa unatibu kitu ambacho sicho. Kwa hiyo elimu hizi pia zinakuja ili msikilizaji ajue, okay, mimi sasa hivi nina changamoto, je, inasababishwa na nini? Ni homoni au tu ni mawazo ama ni mzunguko wa damu hujakaa vizuri ama ni mtindo wangu wa vyakula na vitu vingi kama hivyo msikilizaji. Basi ndio mahali ambapo tunakwambia endelea kutusikiliza kwa ajili ya kujifunza. Ukiwa una swali, ukiwa una maoni, ukiwa una chochote unatamani kushare na sisi, namba ni 0672 510 110. Dr. Aziz.
Ndio.
Yes, kuna swali ambalo tulikuwa hapa tunalizungumza, mimi nilikuwa natamani sana tulishare ili watu wengine nao waendelee kujua. Hivi ni kitu gani ambacho huwa kinapunguza idadi ya mbegu, wanaita sperm count, kati ya vile ambavyo umevitaja? Tumetaja vingi, tumetaja msongo wa mawazo, vilevi, vyakula, kwenye vile vyote ambavyo tumevitaja, vipi ambavyo vinaingia hapa moja kwa moja? Karibu sana.
Okay, kabla sija kujibu pia tuangalie umuhimu wa sperm count. Yes, kwa nini? Tunapozungumzia kuhusu sperm count ni ujazo wa mbegu ambazo anazitoa mwanaume. Na hizi ndo vinavyoweza kufanya mwanamke akawa mjamzito. Sasa vitu ambavyo vinaathiri sperm count kwanza ni vilevi vya aina mbalimbali. Na tumesema ulevi ni moja ya tabia hatarishi ambayo inaleta changamoto kwenye afya ya uzazi wa mwanaume.
Wa mwanaume.
Lakini cha pili ni mavazi. Mtu ambaye anavaa mavazi ya kubana muda mrefu.
Yes, kwa sababu uzalishwaji wa mbegu unategemea kiwango cha joto ambacho kinahitajika. Yaani kisizidi wala kisipungue.
Kisipungue, okay.
Lakini pia tabia ya kufanya masturbation, kujichua. Yes, ni moja ya vitu ambavyo huwa vinasababisha upungufu wa sperm count.
Sperm count.
Yes, ndio.
Okay, bwana, swali hilo tumeliuliza maana ndani ya
Hatujaacha pia hata magonjwa. Yes, mtu ambaye anapata magonjwa ya zinaa muda mrefu.
Yeah, ikiwa nayo najirudia rudia nao yanaleta vitu kama hivyo.
Yanaleta, yes, ndio. Kabisa.
Okay, Dokta, asante sana. Hili swali nafikiri tulipata kwa wiki iliyopita. Kuna swali liliulizwa kama hilo likanijia hapa nikasema okay, ndo leo ndo siku yenyewe ya kulibamiza. Dokta, karibu tuendelee pale tulipoishia ili tupate muda kwa ajili ya maswali ya msikilizaji. Karibu sana.
Ndio. Tukifanya mwendelezo wa session yetu, tutaangalia sasa, tumeona tabia ambazo ni hatarishi. Na hizi huwa tunasema ni mfumo mbovu wa maisha ambapo unaleta changamoto kwenye afya ya uzazi wa mwanaume. Lakini pia sasa ni namna gani ambavyo tunaweza tukatatua hizi changamoto. Sasa kabla ya kwenda kutatua changamoto, ina maana unatakiwa ufanye juu chini. Yaani kama ni mtumiaji wa pombe, punguza au acha. Kama unafanya masturbation, unatakiwa uache.
Uache.
Lakini pia kama unakula vyakula vya mafuta, yani ni mwanaume ambaye unapendelea soft food kwa kiasi kikubwa, achana nazo. Lakini pia kitu kingine ni tabia ya kutokufanya mazoezi. Yes. Kwa sababu pia kutokufanya mazoezi kunafanya ongezeko la mwili, unene unakuwepo. Yes, inaweza ikapelekea changamoto kwenye mfumo wa damu na mtu akapata changamoto ya nguvu za kiume. Sasa cha kuzingatia zaidi, tuangalie sasa zile changamoto ambazo watu wengi huwa zinawakumba. Wanaume wengi ni wahanga kwenye masuala ya uzalishaji. Yaani kuna watu wako kwenye ndoa mwaka mmoja, miaka miwili, lakini mwanaume hana uwezo wa kumfanya mwanamke akawa mjamzito. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inatakiwa ifanyiwe ufumbuzi. Lakini kuna wale wanaume ambao wana changamoto ya tatizo la kuwahi kufika kileleni. Yaani ni mtu ambaye anakuwa yani anafika kwa haraka sana, sekunde moja, dakika, anakuwa mtu amemaliza na hana uwezo wa kurudia. Huyu pia tunamtemzi ni mtu ambaye ana changamoto ya kuwahi kufika kileleni, lakini sio upungufu wa nguvu za kiume. Yes, kwa sababu ukigusa eneo la nguvu za kiume, mimi huwa nasema na huwa iko hivyo, hakuna mwanaume ambaye hana nguvu za kiume. Yaani at least labda yule ambaye hana uwezo wa kufanya kitu cha aina yoyote, huyo ndo tutamsema hana nguvu za kiume. Lakini yule ambaye anaenda hata sekunde, yule nao ni uwezo. Yes, sasa watu wengi ndio wana hiyo changamoto ya kuwahi kufika kileleni au erectile dysfunctions, viungo vyake vya uzazi vinakuwa havina uwezo wa kuwa barabara. Lakini pia kuna watu ambao wana hiyo changamoto ya kupata maumivu. Yes, kuna watu ambao pia akitoka mara ya kwanza hana uwezo tena wa kufanya mwendelezo wa safari. Sasa hizi ni changamoto ambazo wanaume wengi wanakutana nazo, ni kutokana na hizi tabia ambazo tumezitaja. Kwa vitu vya kuzingatia ili uweze kuwa bora. Sasa hapa ninatoa angalizo, huwa iko hivi. Tutashare baadhi ya vyakula ambavyo ni rafiki kwa afya ya uzazi wa mwanaume. Lakini hivi viko kwa yule ambaye hana changamoto yoyote.
Yoyote.
Akifanya matumizi haya ndo anakuwa bora zaidi. Kwa wewe ambaye tayari umeshakuwa na tatizo, inabidi ufanye ufumbuzi wa kutatua changamoto yako, ndio ufanye hivi. Tusije tukasema moja ya vyakula ambavyo ni vizuri ni matumizi ya tende, si ndio?
Yeah.
Vyakula vingine ni matumizi ya korosho, karanga, watu ambao wanatumia matunda ya aina mbalimbali.
Mbalimbali.
Sasa usiwe ni mtu una changamoto ya kuwa, yani kwa maana homoni yako haizalishi kwa kiwango cha kutosha, ukasema nikitumia hivi vyakula nitarudisha mfumo wangu kurudi katika hali ya kawaida. Wewe unatakiwa utibie kwanza. Kwa hivi vyakula ambavyo tutavitaja ni kwa wale ambao hawana changamoto yoyote. Tena especially ambao wako kwenye mahusiano, wanashiriki tendo, ni wanandoa. Yes, ni vyakula ambavyo ukiwa unavipata mara kwa mara tena vinasaidia kurudisha yale madini ambayo yanapotea ili kulinda tezi dume yako ikae vizuri.
Yanapotea.
Kwa sababu katika maeneo matano, eneo la muhimu zaidi ni eneo la homoni. Alafu pili itakuja eneo la mfumo wa damu.
Na mfumo wa damu.
Yes, ndio.
Okay.
Kwa vyakula ambavyo ni rafiki ambavyo vinasaidia afya ya uzazi wa mwanaume, kwanza ni matunda. Yes. Mwanaume unatakiwa utumie matunda ili kuweza kuboresha mfumo wako wa uzazi kuwa vizuri. Moja ya tunda ambalo huwa linasaidia kwenye afya ya uzazi wa mwanaume ni tikiti maji. Tikiti maji liliwe na mbegu zake. Kwa hiyo kama una uwezo wa kublend ukapata juice, usitoe zile mbegu. Ndio zinakusaidia, unapata maji ya kutosha, lakini kiwango cha uzalishaji wa homoni kinakuwa kwa kiwango kikubwa.
Kwa kiwango kikubwa, okay.
Yes. Kwa hiyo inasadikika mwanaume ambaye anatumia matikiti maji vizuri ana uwezo mzuri wa Tendo la ndoa.
Na tendo la ndoa.
Lakini tunazungumzia matunda kama tuliwahi kuzungumzia faida za kutumia tango. Tango ni nzuri pia kwa ajili ya afya ya uzazi wa mwanaume. Liliwe na mbegu zake. Liliwe na ule ukijani wake. Kwa hiyo usiseme unamenya maganda ya tango ukapata kile kitu cha ndani ukasema umetumia tango. No, no, no.
Okay.
Yes. Lakini pia tunda lingine ambalo ni zuri sana kwa ajili ya afya ya uzazi wa mwanaume na hili liko available sana Arusha, maparachichi. Yes, parachichi ni moja ya tunda ambalo linafanya mwili uwe na nguvu, lina detox mwili, lakini pia linafanya pia afya ya uzazi wa mwanaume inakuwa vizuri zaidi. Lakini tukiachilia kwenye upande wa matunda, pia mwanaume anatakiwa awe ni mtu ambaye anafanya matumizi ya hivi vitu mara kwa mara. Tangawizi. Tangawizi inafanya flow ya damu inakuwa vizuri zaidi.
Vizuri zaidi.
Yes. Kwa hiyo tangawizi ambayo inatumiwa hapa sio tangawizi ambayo inakuwa added na sukari. Yes, kwa sababu sukari sio nzuri kwenye mwili wa binadamu.
Yeah.
By then tukipata muda tutakuja kufanya program za watu ambao wanataka kupungua uzito. Yes, nimeanza hiyo program kusaidia watu, kwa hiyo tutakuja nayo hiyo session. Ni tangawizi ile ambayo tunasema ni chungu. Yes, kwa maana tengeneza tangawizi yako iwe ni chungu kabisa, kwa maana kikombe kimoja unaweza ukachukua muda kuweza kukimaliza. Yes, hiyo ndio tangawizi ambayo ni nzuri. Kwa unapata asubuhi na jioni kwa mwanaume huwa ni nzuri sana. Inafanya damu yako inakuwa inachangamka vizuri zaidi. Lakini pia matumizi ya asali. Asali ni moja ya kitu ambacho kinaleta ufanisi mzuri wa afya ya uzazi wa mwanaume.
Wa mwanaume.
Sasa asali inaweza ikatumika kwenye maeneo mengi. Inaweza ikatumika kwenye mkate, inaweza ikatumika kwenye chai.
Ile ya tangawizi ambayo tumeita.
Yes, ndio, yes. Hapo tena ni swali zuri kabisa. Kwa hiyo tangawizi yako unaweza kuwa umeweka asali ndani yake, ndio.
Yeah. Umeweka asali ndani yake.
Lakini pia matumizi ya pilipili. Pilipili pia inafanya mfumo wa mzunguko wa damu uwe vizuri, lakini isizidi. Sababu mtu akipata pilipili kwa muda mrefu anapata, kuna changamoto inaitwa tenesmus. Huu ni ugonjwa ambao unaathiri sana sehemu ya njia ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa mtu ambaye anafanya matumizi mengi sana ya pilipili.
Okay. Mengi ya pilipili.
Ndio. Lakini vitu vingine ambavyo ni vinaleta afya nzuri ni kupata vitu ambavyo ni mchemsho asilia. Mchemsho wa kuku, mchemsho aidha ni wa samaki. Yes, vyakula vyote hivi aina ya baharini vinafanya pia hata ile sperm count iwe kwa kiwango cha juu zaidi.
Kwa kiwango cha juu zaidi.
Yes. Kama mtu atakuwa na uwezo wa kupata korosho ama karanga mbichi. Sasa karanga mbichi zina faida nyingi sana, ikiwemo pia kuleta sperm count iwe vizuri. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinaleta afya nzuri kwenye mfumo wa uzazi kwa mwanaume. Lakini mwanaume uwe ni mtu ambaye una tabia ya kufanya mazoezi, lakini mwili wako pia uwe unapata maji kwa kiwango cha kutosha. Maji pia ni tiba. Sio tu nguvu za kiume, lakini maeneo mengi zaidi. Yes. Kwa hiyo ukipunguza baadhi ya vitu ambavyo tumesema ni hatarishi, mlo wako pia huo unapata hizi vitu ambavyo vimetaja mara kwa mara.
Unapata vitu.
Kwa hiyo ni vyakula ambavyo vinaimarisha afya ya uzazi wa mwanaume.
Wa mwanaume.
Ndio. Kabisa. Na eneo la mwisho kuna mazoezi ambayo mtu anaweza akawa anafanya. Sasa haya mazoezi ni extra. Nitawapa watu fursa ya kunipigia simu.
Hayo ni extra.
Yes, nipigie simu kama mwanaume unahitaji kufahamu haya mazoezi yanaitwa Kegel exercise. Ni mazoezi ambayo huwa yanasaidia sana kuboresha afya ya uzazi wa mwanaume.
Wa mwanaume.
Unaweza ukafanya wewe mwenyewe popote pale ulipo bila kuwa na athari yoyote. Kwa hiyo utakuwa unajiimarisha vizuri zaidi.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Okay, msikilizaji, pale mwishoni tutapata namba za Dr. Aziz kwa ajili ya kumpigia na kujua vitu vingine. Lakini Moses, mimi natamani niingie kwenye maswali. Maswali yamekuwa ni mengi hapa, alafu naona muda wetu unakimbia kweli kweli. Namba ni 0672 510 110. Acha tu niyasome kama yalivyo, alafu tutaangalia mambo yanakuwaje. Wewe unasema nikitumia mchanganyiko wa tangawizi na asali ni vibaya? Ili ni swali ambalo tayari tumeshalijibu kwamba ukitumia huo mchanganyiko hakuna shida yoyote. Ukitumia hiyo tangawizi ukaweka sukari, Dokta amesema tunapunguza ubora wa kile kitu ambacho unataka kukiandaa.
Kuna changamoto.
Alafu kuna swali hapa limeulizwa lingine. Anasema je, kuna labda mwanaume anawahi kumaliza alafu akampatia mwanamke ujauzito. Anasema je, kuna madhara yoyote anaweza kupata huyo mwanamke au kwa mtoto?
Hakuna madhara yoyote.
Nafikiri wamemaanisha kwamba labda anahisi zikiwa kwenye uchache labda mtoto naye atatokea hajakamilika.
Okay, hapana.
Nafikiri ndio hivyo amezania.
Yes, lakini kumbe hakuna shida yoyote.
Ndio.
Okay, huyu anasema masomo mazuri, anasema Mungu awabariki sana, anasema ila mimi nina swali, anasema je, mjamzito mwenye vidonda vya tumbo anatumiaje asali ili imsaidie na nawezaje kuongeza presha yangu? Anasema maana iko chini 110/60, nawezaje kuongeza damu? Ni swali lingine ambalo ameuliza, anasema kwa maana hii dawa natumia na vyakula na matunda pia bado na ujauzito wangu na miezi 6, anasema naomba mnisaidie hapo.
Sasa tujajua ni mimba ngapi, lakini pia inawezekana pressure, maana pressure sio nzuri kwa mjamzito. Yes, pressure inasababisha miguu inavimba, inapelekea tatizo la edema.
Okay.
Yes, anaweza akapata challenge kwenye kujifungua. Sasa ili aweze kucontrol pressure yake iwe juu, kwanza aondokane na msongo wa mawazo, lakini cha pili afanye vitu ambavyo vitafanya ongezeko la damu, kwa sababu hata damu ikiwa kwa kiwango kidogo pressure inakuwa inaathirika.
La damu ya.
Sasa vitu ambavyo vinaongeza damu ni matumizi ya mchicha, matumizi ya matembele, yes, matumizi ya kuna juisi za aloe vera, yes, apate vile viazi tunasema ni viazi lishe, nadhani mnavifahamu, yes, sio viazi vya kawaida, vile viazi lishe, yes, ambavyo ukivichemsha vile ni vizuri sana kwa ajili ya afya ya uzazi wa mama mjamzito, lakini pia hata kuongeza damu.
Yes. Yeah. Kuongeza damu.
Awe anapata muda wa kupumzika na maji kwa kiwango cha kutosha. Challenge nyingine ambazo zinaweza zikamtokea, basi anaweza akasikiza namba za simu alafu tukaona namna gani tutakuwa tunamsaidia zaidi. Ndio.
Yes, lakini pia dokta, nilisikia kuna kitu juzi pia tena tumekisikiliza hapa kwa mtaalam. Kuna mashona nguo yale. Nafikiri ukiyachemsha ukitumia yale maji yake labda kutengenezea juisi na nini vinaweza vikamsaidia pia kuongeza damu.
Kabisa, vizuri. Sema sasa ni namna gani unaweza kuyapata. Unajua vitu vingi ni vizuri, lakini utayarishaji na namna ya kuvipata.
Kuyapata, yes.
Kwa sababu watu wengi wanafahamu hivi vitu kama ni majani ambayo yani ni kwa ajili ya ng'ombe au mbuzi, yes, umeelewa? Kwa unakuta vingi labda mtu hata akipulizia sumu vile vitu havijali kwa sababu sio vitu ambavyo viko masikioni mwa watu zaidi.
Yes.
Kwa hiyo akiweza kupata sehemu ambayo anaandaliwa vizuri na hayana shida yoyote, pia huwa anaongeza kiwango cha damu kwa kiasi kikubwa.
Cha damu kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio. Ndio.
Okay, mimi nikaendelea na ujumbe huku mbele. Anasema anaitwa Noeli, anasema natokea Arusha, kijiji Nduruma. Anasema mimi tatizo langu, anasema ni hapo kwenye kuto kurudia tendo. Anasema hii inasababishwa na nini? Japo
Kwanza ni stress, msongo wa mawazo. Cha pili ni hormone inazalishwa kwa kiwango cha chini. Yes, kwa sababu testosterone hormone ikiwa kwa level ya juu ndio inakufanya unaweza kurudia tendo zaidi ya mara moja. Lakini inawezekana ameathirika kwenye sehemu zake za uzazi. Aliwahi kuwa na historia ya kujichua, pengine hatufahamu, lakini labda anafanya matumizi ya pombe, sigara na vitu vingine. Kwa hiyo tumpe fursa ya kupiga simu ili kuona namna gani ambavyo tunaweza tukamsaidia. Yes, kwa sababu kwa hali ya kawaida sio vizuri kwa afya ya uzazi.
Yes, ili
Mtu anaenda mara moja, hana uwezo wa kurudia mara ya pili, kwa sababu yani wanasema hivi, ufanisi mzuri wa tendo la ndoa mnapoanza safari mfike. Sio Ayubu unatoka Arusha unaenda Moshi, wewe umefika Kikatiti tayari mwenzangu ushafika, mwenzako bado, hiyo ni challenge. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia vinaleta migogoro ndani ya familia.
Ya familia.
Yes.
Okay. Mwingine anasema anaitwa Joseph, anasema anatamani kupungua, anasema nimenenepa sana, sijui nitumie nini ama nifanye nini. Joseph ameuliza kwa sababu amesikia kumbe kuto kufanya mazoezi au kuwa na uzito uliopitiliza kuna changamoto. Yeye akaona
Sasa kupungua ni program tena, kwa sababu tuko pamoja, tumshukuru Mwenyezi Mungu azidi kutupa uhai. Nina program ambayo nimeanzisha kwa ajili ya watu kupungua bila kutumia dawa ya aina yoyote. Sasa kupungua ni tabia. Sasa inawezekana ni wakati wake sahihi achukue namba zangu za simu, tuone namna gani ambavyo tutafanya program mimi na yeye. Yes, imsaidie kuweza kupunguza uzito, kwa sababu uzito una mambo mengi sana. Ni chanzo cha maradhi, nguvu za kiume, unakuwa uko comfortable. Kuna baadhi ya nguo ukivaa ukae vizuri, umeelewa? Yes, ndio.
Okay, asante sana. Dokta, nitasoma, itabidi nisome hizi kama tatu hivi kwa wakati mmoja. Wanasema shukrani wapendwa, wanasema redio yenu ina mafunzo mazuri sana. Anaitwa Irene kutokea pande za Sanawari. Irene amesema redio ina mafunzo mazuri sana. Irene, Mungu akubariki. Huyu anasema shalom hapo studio, anaitwa Majuto Juma kutokea pande za daraja 2, daraja B. Anasema ni muda gani wa kufanya mazoezi? Wakati wa usiku unaruhusiwa kufanya mazoezi kabla ya kula au baada ya kula? Muda gani wa kufanya mazoezi? Mimi nafikiri
Mazoezi ni kabla ya kula. Yes, ndio.
Mazoezi wakati mzuri ni wakati wa asubuhi au wakati wa jioni.
Wa jioni.
Ndio wakati mzuri wa kufanya mazoezi. Na mazoezi pia yasifanyike barabarani. Yes, kwa sababu kuna watu wanakimbia hizi road work. Labda hiyo ni sehemu ambayo magari sio mengi, lakini sehemu ambayo magari ni mengi, kwa maana tunataka uingize hewa ya oxygen utoe chafu zaidi.
Safi, yes.
Sasa na hii carbon unaipata kwenye moshi wa magari unakuwa hufanyi kitu. Ndio.
Okay, kuna jumbe ziko nyingi hapa, lakini wapendwa jamani, kuna jumbe ni nzito, ni ngumu. Mimi naomba nisizisome, lakini mtasikiliza namba za mtaalamu, mtampigia. Dr. Azizi ana shida, atakuelezeni vizuri.
Yeah.
Wewe ambaye umeuliza maswali ambayo umehitaji labda ni muda hapo, unataka dokta akusaidie kumesha, je ni nomo ama sio nomo? Basi moja kwa moja mtamcheki daktari pale mwishoni, halafu atawaeleza vitu vingi. Swali ambalo nitasoma la mwisho kabisa litumwa kule mwanzo kabisa, anasema vidonda vya koo vinasababishwa na nini na tiba yake ni nini? Vidonda kwenye koo vinasababishwa na nini na tiba yake ni nini?
Vidonda kwenye koo inategemea na umri wake, hatujui sasa. Maana vidonda kwenye koo kwanza ni mashambulizi ya bakteria. Yes, kwa mtu ambaye anakohoa mara kwa mara.
Yes.
Yes, ile mucus inazalisha bakteria, anaweza akapata vidonda kwenye koo. Vidonda kwenye koo ni kwa sababu ya matumizi ya dawa kali za hospitali. Vidonda kwenye koo inawezekana ni vilevi vya aina mbalimbali.
Vya aina mbalimbali.
Vidonda kwenye koo inawezekana ni vidonda vya tumbo. Yes, kwa sababu vidonda vya tumbo vimegawanyika kwenye maeneo manne. Kuna sehemu ya kwenye koo, kuna vile ambavyo vinashambulia tumboni, utumbo mwembamba na utumbo mpana.
Mpana.
Yes, kwa hiyo pia asikilize namba tuone namna gani ambavyo tunaweza tukamsaidia, kwa sababu hatuwezi kujua changamoto yake iko kwenye eneo gani katika mambo ambayo nimeyataja.
Okay. Habari anasema naomba kuuliza rashes kutokea kwenye paji la uso, anasema hii inasababishwa na nini? Rashes kutokea kwenye paji la uso hii inasababishwa na nini? Mwingine anauliza Shalom, eti madini ya keratin, nafikiri ni karotin, yanapatikana kwenye vyakula gani? Anasema pia ngozi ya upande wa kiganja kuweka magamba, hii inasababishwa na nini? Hayo ni maswali ambayo nimeyasoma yawe ya mwisho kabisa. Ziko jumbe nyingi.
Swali la pili anasemaje?
Anasema kwenye upande wa vidole kupata kama magamba kunasababishwa na nini?
Huyu ibidi tumuulize mwenyewe kwanza. Ndio.
Ilikuwaje, imeenda vipi na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yes, kwa sababu inawezekana ni matumizi ya sabuni au ana allergy, mchafuko wa damu.
Yeah.
Ndio.
Okay, Dr. asante. Na hapa nina maswali mengi mengi kuhusu mada tuliokuwa tunaongea, lakini mengine hapa nimeona kwamba yanahitaji wewe kukaa kuzungumza au kuyajibu wewe mwenyewe private. Kwa hiyo msikilizaji ambaye umeona swali lako sijalisoma, utasikiliza namba za Dr.
Okay.
Aziz alafu yeye atakuelezea zaidi na zaidi. Tuna dakika 2 tu huku ndani. Dokta, unatamani kutuambia nini?
Ndio.
Alafu tushie na wewe contact, ushie na wasikilizaji. Karibu.
Jambo ambalo naweza nikawaambia, ukiwa na afya bora ya uzazi kwa mwanaume huwa ni confidence. Ni sawa sana kipengele tunasema ngozi huwa ni confidence pia.
Ngozi ni confidence, yes.
Yes. Kwa hiyo pia afya bora ya uzazi wa mwanaume huwa ni confidence. Yes, itakufanya uwe comfortable, lakini pia unakuwa uko huru zaidi. Yes, lakini watu wengi wanakosa confidence kwa sababu ya hizi challenge. Yes, kikubwa kingine cha kuzingatia pia, afya ni kipaumbele. Tuwe ni watu ambao tunasikiliza redio mara kwa mara. Kuna vitu ambavyo utavijifunza kwa ajili ya kwanza, na elimu ambayo unaipata ni tiba.
Ni tiba, yes.
Yes, kabla ya kupata changamoto zozote. Namba zangu za simu ni 06 57 29 56 18.
06 57 29 56 18
Yes, 06 57 29 56 18.
18 mwishoni.
Ndio.
Yes, kwenye mitandao ya kijamii Dokta, uko vipi huko au haupatikani?
Yes, okay, napatikana Instagram natumia Afya Kwanza International.
Afya Kwanza International.
Kwanza International, yes. Pale utapata elimu ya afya uzazi wanaume na wanawake pamoja na changamoto za mifupa.
Okay.
Yes, lakini mtandao ambao unakuwa kwa kasi TikTok natumia Dr. Aziz TZ. Yeah.
Okay, Dokta, asante sana na nikushukuru pia kwa kutenga muda kwa ajili ya kuja kutupatia elimu iliyokamilika.
Shukrani sana, tuko pamoja na Mungu awabariki.
Amen.
Amin.
Amina. Msikilizaji, sisi hatuna la ziada zaidi ya kukushukuru sana, lakini pia kumshukuru Mungu aliyetusaidia tukaenda vizuri mpaka kufikia saa 6 na dakika 55.